Mgeni rasmi Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas, Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, Chief Judge Moses Njole, wafanyakazi wenzangu wa Azam Media ambao wamesafiri pamoja kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kazi hii kubwa kabisa kitaifa, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Guide. Na mimi nimegundua leo kumbe ni mdogo kwa nje ila kwa ndani, ila kwa nje ni mkubwa, mkubwa sana. Asante Chacha. Nimegundua hivyo na mimi leo. Mabibi na mabwana, mgeni rasmi pamoja na wahudhuriaji wote katika jioni ya leo, kwa niaba ya Azam Media Limited, sisi kama sehemu ya, na hasa sisi si wadhamini, sisi ni partners wa uzalishaji wa haya maudhui. Kwa hiyo nafasi ya udhamini kwetu ni kidogo zaidi, ndio maana tumewekeza rasilimali kubwa, tumewekeza vitendea kazi pamoja na muda wetu wa maudhui ili kuweza kusukuma hasa tasnia ya guide katika nyanja ya utalii hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo wajibu wetu ni mkubwa sana zaidi ya udhamini, lakini ni partner katika kuandaa haya maudhui. Tutaendelea kufanya hivyo, mgeni rasmi, na tumezungumza mengi, tutaendelea kuyafanyia kazi, lakini kikubwa tumewekeza safari katika teknolojia. Mmeona tumejaribu kuonyesha maudhui katika kuelezea kwa namna ya filamu, na hii ni kuiga hasa ule ubunifu wako Katibu Mkuu ambao uliweza kutengeneza katika ile safari ya Royal Tour ambao tulimuona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiongoza utalii na kuvutia mamia watalii kutoka katika nchi mbalimbali za nje. Tumesema na sisi tuchukue utundu huo huo na tuige maarifa hayo hayo tuweze kuya translate locally na kwa kutumia magaidi wetu wa ndani nao wafanye kazi kama aliyofanya Mheshimiwa Rais. Lakini lengo na makusudi ni kuchochea na utalii wa ndani lakini pia wa kimataifa, na kuhakikisha Mtanzania mmoja mmoja anaiona thamani ya utalii wake. Na katika miaka ijayo tutaendelea kuona namna ya kuwashirikisha pia magaidi katika nyanja nyinginezo. Tunajua hawa wamebobea zaidi katika eneo hili ambalo ni hasa nature pamoja na wanyamapori, lakini kuna magaidi katika maeneo mengine kama maeneo ya Malikale, kuna maeneo ya ukanda wa fukwe zetu katika nchi, katika maeneo mbalimbali nako kuna magaidi. Kwa hivyo lengo ni kuwashirikisha wote na kuwa na ushindani ambao utawaweka magaidi wote pamoja na kupata guide bora ambaye ataweza kutoa chachu na kuonesha kwamba eneo hili lina watu ambao wanaweza kuuzungumza vizuri utamaduni wa Mtanzania, wanaweza wakaipigia chapuo nchi yetu na wanaweza wakavuta watalii wa ndani na wa nje ili kuweza kukuza pato la nchi yetu. Mimi sikuitwa kutoa hotuba, nilikuitwa kutoa maneno machache tu, na bahati mbaya nimeanza kuwa na damu damu kama ya mpiga spana. Sasa ukishapewa nafasi ya kuzungumza unapata tamaa ya kuzungumza zungumza. Naomba niridhike kuishia hapo, manake huu ukumbi ni wa mgeni rasmi, tusiamalize mengi, ila kama Azam tupo committed na tumeweka maudhui katika channel ya HD kwa makusudi kabisa, ili ule ubora ambao tulikuwa tumezalisha uweze kuonekana. Kama ni Chacha kweli muone Chacha na wenzake, kina Bilal walikuwa wakifanya zile kazi kule, unaziona kwa nguvu kwa pamoja. Kwa hivyo tumeweka katika HD ili ule ukubwa wako ambao umeuzungumza uweze kuonekana vizuri. Wamesema umejibrandi, sasa sijui umejibrandi kweli kweli, tutegemea Watanzania wataona na watakupigia kura. Niseme asante na jioni njema, nashukuru sana.